Uncle Shamte amemziba mdomo Mzee Abdul kwa teke moja takatifu. E bana, naitwa Kim Media, asante sana kama umesubscribe, asante pia kwa kuichagua. Mimi naitwa Otman Rogers, asante na karibu sana. Yes, Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama Dangote, e bana, sasa hivi ameibua story nyingi sana kutokana na kile ambacho kimetokea, kutokana na majibu yake ambayo amejibu kuhusiana na sakata zima la mgogoro huu ambao unamuhusu Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul. Na kikubwa ni kwamba mzee mzima Uncle Shamte amefunguka mengi sana, lakini amezungumza na kujibu kisomi kinoma noma, na majibu ambayo ameyatoa yanaonyesha dhahiri kabisa kumnyong'onyesha mzee mzima Mzee Abdul. Lakini pia kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye sakata la Mama Dangote pamoja na Mzee Abdul, basi watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na Uncle Shamte. Pia kuna baadhi ya watu wa Kurungu ambao walijaribu kumuhusisha Uncle Shamte na matatizo yote ambayo yalitokea kwenye familia ya Diamond Platnumz. Yes, na hii imetokea baada ya migogoro yote ambayo imetokea katika familia ya Diamond Platnumz. Watu wengi wanahusisha hii kuhusiana na Uncle Shamte. Uncle Shamte anaona kama endapo babake Mzee Abdul atakuwepo pale na Diamond akifahamu kwamba Mzee Abdul ni babake, basi kuna vitu ambavyo vya muhimu ambavyo anatakiwa apewe yeye Mzee Shamte, anakuwa na vikosa, basi vinakuwa vinapelekwa kwa Mzee Abdul. Kwa hiyo hii inawezekana yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kumforce Mama Dangote akazungumze hayo kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo Wakurungu akanoti hicho na kusema kwamba Uncle Shamte inawezekana kwa 100% anahusika na kile ambacho kimetokea katika familia ya kwake Diamond Platnumz. Kwa hiyo watu wanahusisha sana kuhusiana na Uncle Shamte. Watu wanasema kwamba Uncle Shamte inawezekana kwamba yeye ndo chanzo cha matatizo yote ambayo yametokea katika familia ya kwake Diamond Platnumz. Yes, nikukumbushe tu kwamba Uncle Shamte bana alivyozungumza na alinyosha maelezo kuhusiana na issue nzima, na akasema kwamba kuna jambo la kujifunza kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa Mzee Abdul pamoja na Mama Dangote. Lakini pia hakutaka kuweka uwazi kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea, lakini jambo ambalo alisema na jambo ambalo Wakurungu amelinoti kinoma noma, akasema kwamba yeye hahusiki na mambo ya nyuma kabisa, yeye ana ukurasa wake mpya kabisa ambao amefungua na Mama Dangote. Kwa hiyo yale ya nyuma yeye hamuhusu kinoma noma. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekizungumza Uncle Shamte kuhusiana na kile ambacho kilitokea kwenye familia kwake Diamond Platnumz kuhusiana na sakata zima la Mzee Abdul na Mama Dangote. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, na hii inaweza ikawa mbaya sana kwa Uncle Shamte kutengeneza chuki pamoja na visa kwa mzee mzima Mzee Abdul, kutokana na Mzee Abdul anaweza akamchukia Uncle Shamte kutokana na kile ambacho kimetokea. Inawezekana kwamba yeye ndo akawa ni wa kwanza kabisa kusababisha mchongo mzima ukatokea. Lakini pia nikukumbushe, Mzee Abdul mwenyewe alizungumza kwa kipindi cha nyuma, alisema kwamba Mama Dangote kuna kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa anatoa msaada kwa Mzee Abdul, kwa hiyo Mama Dangote akawa kama zile pesa akawa anazibana hivi, yani pesa ambazo zilikuwa zinatumwa kwa Mzee Dangote basi kwa Mzee Abdul basi zilikuwa zinaminywa fulani hivi, ama kuna sometimes zinakuwa zifiki kwa Mzee Abdul, anakuwa anaishi nazo mwenyewe Mama Dangote. Kwa hiyo hilo ni miongoni mwa swala ambalo walikuwa wamezungumzia mtu mzima Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, na hii inaweza ikaleta changamoto moja ya chuki baina ya familia hizi mbili, kati ya familia ya Uncle Shamte pamoja na familia ya kwake mzee mzima Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo akawa ni mengi kinoma noma. Nikukumbushe kutokana na sakata hili pia, miongoni mwa wasimamizi ama miongoni mwa watu ambao wanaaminika kinoma noma kwenye fani ya muziki kusimamia wasanii mbalimbali, lakini pia miongoni mwa washauri wa muziki, namzungumzia mtu mzima Ustazi Juma na Musoma, alizungumza kuhusiana na sakata hili pia, akazungumza akasema kwamba inawezekana mkubwa kwamba Mama Dangote amempa limbwata kali kinoma noma Mzee Abdul ya kushindwa kuzungumza ukweli wote, kwamba inawezekana kwamba kile ambacho wanakiona Mzee Abdul, kwa sababu Mzee Abdul mwenyewe kile ambacho kilizungumzwa na Mama Dangote akasema kwamba endapo Mama Dangote ameshazungumza huo ukweli ambao yeye anaamini kwamba ni ukweli, lakini yeye anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtoto wake kabisa. Kwa hiyo endapo kwamba Mama Dangote alizungumza ule ukweli, basi Mzee Abdul kama kinyonge hivi akakubali. Kwa hiyo mzee mzima Ustazi Juma na Musoma akaona kama kuna namna hapa, kuna namna ambayo mtu mzima Mzee Abdul amechezewa, yani amepigwa limbwata fulani hivi ambayo inamfanya asitoe maamuzi ama asisimamie nafasi yake ama asitetee haki yake ya damu yake, nazungumzia damu ya Nasibu. Lakini pia nikukumbushe kwamba inasemekana kwamba Mzee Abdul yeye ndo mzee ambaye alitoa jina la Nasibu, lakini pia hata jina ambalo alitumia mtu mzima Diamond Platnumz la mbele pale, nazungumzia Abdul.
Ni jina la kwake Mzee Abdul. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma kuhusiana na hiyo issue. Lakini issue ya msingi kabisa ambayo washikaji ama kurungwa na doubt kuhusiana na issue ya mzee mzima Uncle Shamte, mbali tu na yeye kujitenga kusema kwamba kile ambacho kimetokea yeye kwamba hakimuhusu hata kidogo yani, lakini pia hakuna hata 1% ambayo yeye anaweza akasema kwamba akasimama na kuzungumza kile ambacho kimetokea. Lakini pia akatuweka wazi kuhusiana na matusi ambayo anatukana Mama Dangote kwa sakata ambalo limetokea. Akasema kwamba Mama Dangote ni mwanamke fulani hivi shupavu ambaye anaweza akazikabili zile changamoto zote zile ambazo anazikutana nazo. Nazungumzia kwamba matusi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yeye anakuwa anaangalia tu muda mwingine, kwa sababu matusi anaweza akatukana sana, lakini Mama Dangote ni shupavu, anaweza akavumilia yote na bado maisha akaenda vile vile. Hapana, sakata limekuwa ni zito kinoma noma, yani kutokana na kile ambacho kilifanyika na mambo mengi ambayo yanazidi kwenda muda huu hapo, na mambo yanazidi kuwa mabaya kutokana na familia sasa hivi mwaka huu hapa 2021, kama ni kiki zimezidi kinoma noma. Yani kama ni kiki zimezidi kinoma noma, kwa sababu sakata zima hili lilivyokuwa linaenda, kuna ngoma ambazo zimetoka, ngoma ya Sukari ya kwake Zuchu imetoka, na hii ilitengenezwa ama hii inahusishwa na kiki ambayo ipo muda huu hapa. Kwa hiyo watu wapate attention ya kusikiliza wimbo wa Zuchu, pia wa kuusapoti kutokana na kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo watu kulungu wakadauti wakasema kwamba inawezekana hii kiki ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuweka nini umakini kwenye hili swala la Zuchu, ama kuweka umakini kwenye hii tumewasha na Tigo ya Wasafi, tumewasha na Tigo. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma, na hii wakaijaribu kurelate na matukio ambayo yamepita huku nyuma, kutokana na ile press conference ambayo watu wengi walizani atazungumzia Diamond, atazungumzia kuhusiana na sakata zima la familia yake, basi na yeye hakulizungumzia. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kwa namna moja ama nyingine hii ni kiki ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kusapoti matamasha yao pamoja na ngoma zote ambazo zinatoka za wasanii wa Wasafi Lebo. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa moto kinoma noma. Bana, nikwambie tu hakikisha una subscribe, una like na kucomment kama kile chochote ambacho kitakuwa kimekuvutia kupitia KIM Media, kwa sababu hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha pia una share na washikaji zako kila siku, mambo yaweze kuwa mazuri kinoma noma, kwa sababu siku zote hakunaga kazi ndogo kupitia KIM Media. Mimi naitwa Otman Rogers, Budon OG, babake na Irene kabisa, naye kuletea zile updates zote kali za kiburudani na pita chochoro zote za 255 TZ Tanzania kuhakikisha kwamba nakusogezea matukio yote makali ya kiburudani, na pia wewe unakuwa una enjoy, kwa sababu mimi nakumilikisha na wewe inakuwa ni ya kwako kabisa. Kwa hiyo KIM Media ni ya kwako, hakikisha una share na washikaji zako, usiwe mchoyo 2021, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Bana, mimi naitwa Otman Rogers, Budon OG. Kwa heri na bye bye kwa sasa. Till the next time.